Tumesikia taarifa ya klabu ya Simba ikimhitaji beki wetu wa kushoto Rahim Shomari. Vipi taarifa hizi zikoje mpaka viunga vya KMC?
Nadhani ni kwenye usajili vitu vipo, kwa hiyo tunasubiria kama
Karabaka na barua tulishaituma kwenda Simba, lakini kwa bahati mbaya kuna timu nyingine nayo ilimuapproach.
Mmemsajili?
tumesajili mshambuliaji ambaye kiufupi ni mshambuliaji mwenye jina, mshambuliaji mwenye uwezo, amewahi kufanya vizuri akiwa na vilabu kama Azam, Simba. Kwa hiyo tumemuongezea katika kikosi chetu kwa ajili ya kutuongezea nguvu. Tunaamini uzoefu wake unaweza ukawa msaada mkubwa kwa upande wetu.
Mnafahamu kupitia Like Media tunapata nafasi ya kuzungumza na wanamichezo mbalimbali, lakini kikubwa zaidi ni kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambapo anaelekea tamati siku ya tarehe 15, na leo tumemtafuta Haridi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, aweze kutuambia kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zipo ndani ya KMC kuhusiana na kikosi chao, maingizo ya wachezaji ambao wameingia kwenye timu hiyo, lakini pia na wale ambao wametoka kwenye kikosi hicho. Haridi Chukuchuku, mambo vipi?
Mambo vipi?
Safi, shwari.
Shwari kabisa, habari yako?
Mungu ni mwema kabisa.
Karibu.
Sauti yako iko sawa sawa, naona kama sauti yako iko chini kidogo.
Karibu karibu kaka.
Asante sana. Uko live moja kwa moja kupitia Like Media. Tunataka tuzungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kinaendelea hapo KMC kuelekea katika dirisha dogo la usajili. Najua hapa kuna katikati kuna namna ambavyo KMC mmestruggle huku na kule amkufikia malengo yenu, na umesikika katika maeneo tofauti ukizungumza hayo, na pengine kulikuwa na mipango mingi sana ya kuhakikisha kwamba KMC inarudisha nguvu yake na wachezaji wale ambao wanaenda kuisaidia KMC kurudisha kwenye malengo yenu kama KMC. Ni wachezaji gani ambao mmeachana nao mpaka dakika hii katika kikosi cha KMC?
Kwanza tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda vizuri kutokea makao makuu ya klabu ya KMC hapa Magomeni. Watu wengi wanatarajia labda kama tunafanya usajili lazima tuwaache wachezaji ambao wapo kwenye kikosi, lakini taarifa nzuri kwetu, hakuna mchezaji yoyote ambaye tumemwachia kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Hatujui kwenye kipindi kikubwa cha dirisha la usajili kinini kitafanyika, lakini so far wachezaji wote ambao tulikuwa nao tuko nao na tumeongeza wachezaji ambao tumeongezea.
Kama hamjaacha mchezaji yoyote, ni wachezaji gani ambao mmewaongeza?
Tumesajili kulingana na ripoti ya mwalimu. Kuna maeneo ambayo mwalimu aliona kuna changamoto akapendekeza tuongeze watu. Kwa hiyo tumeongeza watu wawili kwenye eneo la kiungo, kwa maana ya kiungo wa kuzuia mmoja na kiungo wa kushambulia mmoja. Lakini pia tumeongeza nguvu kwenye eneo la washambuliaji. Tulisajili mshambuliaji mmoja ambaye ni mchezaji ana uzoefu muda mrefu amecheza ligi yetu. Kwa tunasubiri kuona ile impact yake ndani ya uwanja, lakini tunaamini mchezaji mzuri anakuja kupambania kama KMC.
Ni mchezaji kutoka katika timu gani ambayo mmemsajili?
Naam.
Naam.
Hello?
Ni mchezaji gani ambaye mmemsajili kutoka katika timu gani? Alidi Chukuchuku, kama unanisikia? Watungane tena na Alidi Chukuchuku, naona alitoka kidogo. Yes, Alidi Chukuchuku.
Naam, umetoka hewani.
Ya, naona ni mtandao. Na ni mchezaji gani ambaye unasema mmemsajili?
Tumesajili mshambuliaji ambaye kiufupi ni mshambuliaji mwenye jina, mshambuliaji mwenye uwezo, amewahi kufanya vizuri akiwa na vilabu kama Azam, Simba. Kwa hiyo tumemuongezea katika kikosi chetu kwa ajili ya kutuongezea nguvu. Tunaamini uzoefu wake unaweza ukawa msaada mkubwa kwa upande wetu.
Ashai kufanya vizuri akiwa na Azam pamoja na Simba.
Naam.
Na pengine jina lake anaitwa nani?
Sasa nikishasema jina lake anaitwa nani, maana yake nitakuwa nimetoa taarifa ya klabu ambayo bado peji za klabu hazijathibitisha. Kwa hiyo muda ukifika, nadhani watu watajua ni mchezaji gani ambao tunazungumzia.
Na klabu ambayo ilikuwa inatumika kabla ya kujiunga na KMC ilikuwa inatumika kwenye klabu gani?
Nimesema amewahi kupita Azam, amewahi kupita Simba, lakini amewahi kucheza Spain, amewahi kucheza Morocco. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye jina kubwa.
Morocco. Kitendawili kikubwa sana hapo.
Of course, lazima upewe kitendawili kwa ufanikiwe. Kwa hiyo kibebe hivyo kaka.
Bila shaka watazamaji wa Like Media wataendelea kugugu kichwani ni mchezaji gani ambaye ashakwenda kucheza huko. Lakini wakati huo ukizungumza hivyo, ukisema Morocco, hapo tunaona sura ya Msuva.
Ambaye pia Msuva asha kupita Azam lakini hajapita Simba. Morocco wachezaji gani ambao washapita Morocco ukiachana na Msuva?
Basi inawezekana umefeli kitendawili shehe.
Kitendawili kishakuwa kigumu.
Jipe muda, nadhani baada ya masaa 24 tutamposti huyo mchezaji na watu wote watajua ni mchezaji gani.
Kwa hiyo kwa ujumla KMC mmeongeza wachezaji wangapi?
Tumeongeza wachezaji wanne, tumeongeza wachezaji wawili ambao wanatokea ligi ya Malawi lakini ya Tanzania. Mchezaji mmoja anacheza ametokea kwenye timu ya under 20 ya CECAFA kwa maana ya Ahmad Pipino, kiungo wa kutumia mguu wa kushoto ambaye amewahi kwenda kufanya majaribio ya Celta Vigo na kukaa kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Ndio.
Lakini pia tumeongeza huyo mshambuliaji ambaye nitakuambia.
Ambaye hutaki kumtaja.
Wewe sio kumtaja.
Sawa. Lakini pia tumesikia taarifa ya klabu ya Simba ikimhitaji beki wetu wa kushoto Rahimu Shomari. Vipi taarifa hizi zikoje mpaka dakika hii ndani ya viunga vya KMC?
Nadhani ni kwenye usajili vitu vipo. Kwa hiyo tunasubiria kama kweli wanamhitaji wataleta barua na sisi kama club tutawajibu, lakini so far hakuna barua yoyote kuhusiana na Simba kumhitaji Rahim Shomari, labda kwenye kipindi kikubwa cha usajili, lakini kipindi hichi hakuna hiyo taarifa.
Kwa hiyo hakuna taarifa rasmi ya kwa maana Shomari, kwa maana Rahimu Shomari ambaye ni mchezaji wa timu ya Ngorongoro, timu ya taifa ya Ngorongoro, lakini pia mchezaji wenu wa kushoto kwamba anaelekea pale Msimbazi.
Hakuna hiyo taarifa sasa.
Lakini hizi taarifa hata mwenyewe kama afisa habari wa KMC umeisikia?
Sijaziona, na mimi ile taarifa ingekuwa imefika ofisini, maanake mtendaji wetu mkuu angeniambia kwamba kuna ofa hii na hii na hii, lakini so far hakuna hiyo ofa.
Lakini kuna ofa zingine ambazo zilikuja pengine mmekataliwa. Kulikuwa na taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanataka Simba ili wajiunge na KMC, lakini pia kutoka Yanga. Ni wachezaji gani ambao hamkufanikiwa?
Tulikuwa tunamhitaji mchezaji mmoja kwa mkopo, lakini kwa bahati mbaya kuna timu nyingine ambayo imemchukua, sisi tumemkosa, kwa maana ya Karabaka. Tulikuwa tunamhitaji kwa mkopo, lakini kwa bahati mbaya kuna timu ambayo ilimuapproach na ikafanikiwa kumchukua.
Ni kitu gani ambacho kilishindikana Karabaka kutoa hapo? Ni Karabaka mwenyewe au Simba?
Wachezaji wana matakwa yao, watu wanataka waende kucheza. Kwa hiyo inawezekana alipochagua kwenda kucheza kwake ni sehemu sahihi. Sisi hatuwezi kumlazimisha yule kucheza kwetu, kwa sababu hatukuwa tunamtaka kumnunua moja kwa moja, tulikuwa tunataka acheze kwa mkopo, labda baada ya dirisha ili kupita huko mbeleni tungejua cha kufanya, lakini mchezaji ameopt kwenda kucheza sehemu nyingine, na si dhambi kwenye mpira, ni kitu cha kawaida na tumekipokea kama klabu.
Kulikuwa na taarifa kuhusiana na Kibwana Shomari kwamba angetua kwa sababu alikuwa anakosa nafasi katika klabu ya Yanga, angetua kwa mkopo hapo KMC. Hii taarifa zilikuwa na ukweli kwa kiasi gani kama zilivyokuwa zinasambazwa, kwa sababu alikuwa anakosa nafasi ndani ya Yanga?
Sasa nitakuwa na dhambi kama nitaamua kuongelea wachezaji wa timu nyingine kama Kibwana Shomari. Mimi nina haki ya kuongelea wachezaji kutokea KMC na hayo ndio mamlaka ambayo nimepewa. Nikitaka kuongelea kuhusu Kibwana Shomari, maana naingilia majukumu ambayo alitakiwa kuyafanya Ally Kamwe.
Tunachozungumzia ni kwamba kama mlishawahi kumhitaji Kibwana Shomari hapo KMC au hapana, hamkuwahi kumhitaji,
Hatukuwahi kumhitaji.
ila Karabaka ndo ambaye mlimhitaji.
Karabaka na barua tulishaituma kwenda Simba, lakini kwa bahati mbaya kuna timu nyingine nayo ilimuapproach.
Kwa upande wa barua wao kama Simba walisemaje? Kwa sababu Karabaka yeye alionekana na mapenzi yake, barua alikuwaje?
Mara nyingi barua sio wanakujibu kwamba tutawapeni majibu. Kwa hiyo ukiona majibu yamechelewa, maana yake tunatakiwa utafute alternative ya hicho ambacho umekikosa. Sisi baada ya kuona barua imechelewa kujibiwa, tukatafuta alternative. Ndio maana tunakwenda sokoni kutafuta mchezaji mwingine ambaye anacheza kama Karabaka, na tunaamini ni mchezaji ambaye atakuja kutusaidia kwenye timu yetu.
Kwa hata kwa barua pia mmeshakata tamaa kutoa ili aweze kutoa hapo KMC, kwa sababu unaonekana kwa Simba kama kocha sio chaguo lake.
Mimi naamini barua ni mchezaji mzuri, kwa hiyo muda wake ukifika mwalimu atamtumia. Sisi tayari dirisha linafungwa na sisi tushakamilisha kila kitu.
Ndio. Basi Alidi Chukuchuku, mimi nikushukuru sana kuungana nasi angalau kwa kutupa taarifa hapo kutoka KMC juu ya wale wachezaji ambao umewaongeza katika kipindi hiki. Najua mtatuma taarifa rasmi sasa, ni wachezaji majina yao, maprofile yao tutafahamu hapo.
Jana tulimtangaza mmoja na kesho tutamtangaza mwingine.
Ni mchezaji gani ambaye mlimtangaza? Pengine sikupitia kwenye peji ya KMC.
Itakuwa ni kosa kubwa sana kama hujapita kwenye peji ya KMC.
Na mimi nakiri kabisa ni kosa kubwa sana, lakini sio mbaya ukawasaidia wale watazamaji wa Like Media pia wakafahamu ni mchezaji gani na profile yake likoje.
Unamfahamu kiungo anaitwa Okoyo ambaye anaye kucheza Geita Gold Police Tanzania.
Ndio.
Na ndio ambaye tulimtambulisha jana kwenye peji yetu na rasmi ni mchezaji wa KMC Football Club.
Basi nikushukuru sana Alidi Chukuchuku kwa taarifa ambayo umetupa, na angalau sasa watazamaji wa Like Media wataanza kufahamu picha ya KMC, kama wataenda kushuka daraja, watabakia kwenye ligi au watakuwa kati ya miongoni ya timu nne bora katika msimu wa 2000.
Kama umewahi kuwaza tutashuka daraja, hiyo mentality futa, hii si timu ya kushuka daraja. Haina timu ambayo inaweza kushuka daraja.
Sio aina ya timu ambayo inaweza kashuka daraja
Hii ni timu kama ilivyokuwa Everton, kama ilivyokuwa Getafe, kama ni timu zile ambazo kwenye ligi zinacheza msimu yote bila kushuka daraja.
kama Tottenham Hotspur.
Sahihi kabisa. Hii ni timu ya aina ya ligi kuu, sio timu ya aina ya championship.
Lakini siku chache zilizopita hivi mlipata mgagaziko mpaka mkamwita Julio aje waokoe na akaja kuwaokoa.
Ndio maana nimekwambia hii si aina ya timu ya kushuka daraja. Ikitokea emergency ya kushuka daraja, tutatafuta alternative na tutasalia kwenye ligi.
Basi nikushukuru sana na kwa kuungana nasi.
Nashukuru sana.
Naam, nilikuwa napiga story na Alidi Chukuchuku, afisa habari wa KMC, ambaye alikuwa anatuambia kuhusiana na maingizo mapya katika timu hiyo, lakini pia na hata wachezaji ambao wanatarajia pia waingie ndani ya kikosi hicho. Lakini tumezungumzia kuhusiana na Rahimu Shomari ambaye inasemekana anaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Kaweza kuzungumza kwa kile ambacho anakijua, lakini tutakuja kumtafuta pia CEO wa KMC ili aweze kutuambia pengine hii taarifa haijafika kwenye mikono ya afisa habari. Kwa tutamtafuta CEO atuambie pengine dili lishakamilika na mambo kama hayo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Ciao.